BMG pamoja daima.
Naona ni kwamba hawa vijana hatujawafikia bado, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukijikita kutoa elimu juu ya virusi vya ukimwi, upimaji na hizi huduma katika vituo vya hospitali. Lakini mara nyingi vijana hawa mara nyingi hawaugui kufika maeneo ya hospitali ambako hizi huduma mara nyingi zinatolewa. Kwa hiyo ni kama tunawakosa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ningependekeza au ningeshauri kwamba tuendelee kutoa uelimishaji hasa kupitia katika vyombo vya habari, lakini pia tulenge katika vyombo vile ambavyo vijana wanapendelea hasa kusikiliza. Kwa mfano kutumia labda kwa njia ya mitandao, kwenye hizi blogs, kutuma jumbe kwenye magrupu labda ya WhatsApp. Ni maeneo ambayo vijana mara nyingi unawakuta huko kule kwenye tuseme kwenye social media. Mara nyingi vijana wanakuwa sana kule. Kwa hiyo tukitafuta namna ya kupeleka ujumbe katika majukwaa kama hayo, nadhani tutaweza kuwafikia vijana, kuwapa elimu, lakini pia kuhamasisha kupima virusi vya ukimwi na kuwahimiza kwa wale ambao watakutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi wajiunge katika vituo vya tiba na matunzo na waelekezwe namna ya kutumia dawa kwa usahihi na hatimaye waweze kufubaza virusi vya ukimwi. Na tunaamini kwamba vijana pengine wanapofubaza virusi vya ukimwi pia ni namna mojawapo ya kuwakinga wengine, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba watu ambao wametumia dawa vizuri na wakafubaza virusi vya ukimwi, basi uwezekano wa kuambukiza wengine unakuwa ni mdogo sana, tofauti na wale na mtu ambaye ana maambukizi, hajijui, hajatumia dawa kabisa. Huyu mtu ni hatari, hatari, hatari kabisa, anaambukiza zaidi.
Kwa majina naitwa Christina Peter, ni kijana ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa hivi ni mwaka wa 22, nimezaliwa na maambukizi. Naishukuru AGPAHI imetutetea vijana mpaka sasa. Pia AGPAHI imetusaidia vijana katika klabu yetu ya Bugando, imeweza kutufungulia klabu ambayo tunajifunza mambo mengi, tunajifunza elimu ya uzazi wa mpango, inatufundisha masuala ya saratani ya shingo ya kizazi, inatufundisha jinsi ya kuishi na mahusiano, inatufundisha kuzaa watoto ambao ni salama bila maambukizi, inatufundisha kuishi na wapenzi wakiwa wao ni negative, sisi tukiwa positive, na wakiishi bila maambukizi mpaka uzeeni. Pia wakatupa fursa za kutufundisha ujasiriamali, kama tunajifunza kushona mabegi, vitenge, ushonaji. Tunashona mabegi, yani vitu aina mbalimbali kupitia asili yetu, tunatumia vitenge, pia tunatumia material ya aina yoyote. Pia haikutuacha nyuma, tukapata ujuzi wa ujasiriamali kupitia mapambo. Tunapamba kila sehemu, kwenye maharusi, kwenye masherehe. Kwa hiyo AGPAHI tunaishukuru sana. Kwa ushauri ambao napenda kuwapatia vijana wenzangu ambao hawajajua hali zao au bado ni waoga kuwa wawazi, napenda kuwashauri waweze kupima afya zao na waweze kujitambua, kwani kuishi na maambukizi haimaanishi kwamba maisha yako yote yameharibika. Kuna maisha mapya ndani ya maambukizi na unaweza ukatimiza malengo yako makubwa. Hata ambao wako shule wasikate tamaa, kwani ukishaikubali hali yako kila kitu unaweza. Hata shule unaweza ukamaliza vizuri na ukafika hadi chuo. Na pia tuna hakika ya kuzaa watoto ambao ni wazima na kuishi na wapenzi ambao ni negative, na sisi tukiwa positive, wakiwa wazima, kama tutatumia dawa zetu vizuri, muda sahihi na dozi sahihi, tuna hakika wa kuishi vizuri na kuwalinda wakati wote. Kwa hiyo tunawashauri vijana wengi na wengine ambao hawajataka kuwa wawazi, wawe wawazi kwenye mahusiano, wawe wawazi kwenye kupima, na wawe wazi kwa kila ambaye anahisi ni ndugu yake, ili wasipate unyanyapaa. Muda mwingine unyanyapaa tunautaka wenyewe kwa kutokuwa wawazi na kutokujikubali, kwa sababu mimi naaminigi kama usipothamini dawa yako hata vitu vingine huwezi kuvithamini.
Kwanza AGPAHI ni mdau mkubwa wa VVU na ukimwi katika mkoa huu wa Mwanza, kwa sababu sisi ndo tunasimamia huduma za tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo katika maadhimisho haya tunaonyesha huduma zetu tunazozitoa, lakini si kuonyesha tu na kuelimisha tu, lakini pia huduma hasa zinatolewa maeneo haya. Tuna mabanda manne. Banda mojawapo ni hapa tulipo, ambapo hapa Tunajitangaza, tunatoa elimu ni nini tunafanya, lakini pia tunafundisha watu, tunakaribisha watu katika banda letu, tunawaelewesha kuhusu virusi vya ukimwi, lakini pia na huduma za tiba na matunzo, wapi zinapatikana. Tunahamasisha watu ambao hawajapima virusi vya ukimwi waende wakapime, na wale watakaokutana na maambukizi waweze kujiunga na huduma za tiba na matunzo. Hilo ni moja. Lakini jingine, tuna vikundi. Sisi katika vituo vya afya ambavyo tunafanya navyo kazi, tuna vikundi vya vijana ambavyo tumevitengeneza na tunavisaidia. Sasa tuna kikundi kimojawapo ambacho tuliweza kuwasaidia kuwapa mafunzo ya ujasiriamali, na vijana hao wana meza zao pale, wanaonyesha kazi zao za mikono na wanauza bidhaa wanazozitengeneza. Wanashona mabegi, wanatengeneza viatu, mapambo mbalimbali. Kwa hiyo pia hii ni eneo pia la kuonyesha shughuli zao za kijasiriamali, lakini pia na kuuza hivyo vitu vyao.
BMG